Najua sisi washikadau wa masuala ya amani mashinani, mara nyingi tukipata fursa huwa tunapenda kutembelea marafiki zetu. Ukiwa mtu wa watu, mara nyingi penda kutembelea marafiki zako, kuwa na marafiki kila kona, ili uweze kubadilisha environment, uweze kuona watu sehemu hii wanaishije. Leo nimemtembelea rafiki yangu na mimi nawapeleka kwa rafiki yangu, mwende mkamuone. Huku ni shamba I said, eh? Watu wanaishi maisha yao, watu wana enjoy, unaona? Ili uweze kuishi kwa amani kule kwetu Nyali, lazima uishi Nyali Estate. But ukiwa maeneo haya si lazima uishi estate. Unaona? Nyumba zina kelele, amani, peace kabisa yani. Hello. Kwa sababu ya uaminifu mimi na marafiki zangu, naona nafika kwake, anafungua mlango, mimi naingia. Hayupo, yupo, tunaaminiana. Alafu tuishi kifala, sawa? Unaona ni shamba lakini CCTV angole hapo, sawa? Hello. Bakiwa ila ili udhibiti kwamba sisi ni watu wa amani. Sisi tunapenda, ukiona katika nembo yoyote ya masuala ya amani, huwa kuna mnyama anatokezea pale kama anapeperuka. Si mnyama mwingine, waga ni njiwa. Unamuona njiwa? Hata katika vitabu vya dini mara nyingi wametumika kama njiwa, kama ishara nzuri, njiwa kama ishara ya kupendeza. Kwa hiyo njiwa ni mnyama anayependeza. Alafu siri moja ya njiwa ni kwamba ukimfuga katika eneo la nyumba yako kama hivi, ni kwamba ni ngumu sana kudhurika na vitu vibaya, vitu vya majini, mambo ya mapepo sijui na nini. Wakati mnyama njiwa anakuja, kitu kibaya kinakuja, mnyama njiwa anakuwa ni silaha yako ya wewe kuweza kukulinda, kwa sababu ni mnyama mwenye baraka. Pili, si njiwa tu, kufuga mnyama yoyote ni muhimu sana. Usiweze kuishi bila kufuga kiumbe chochote. Kwa sababu ya nini? Kinapokuja jambo baya inaweza kuanguka kwa mnyama, wewe ukawa kama kinga. So wanyama ni watu muhimu sana katika jamii yetu, tuweze kuishi nao kwa upendo, tuwafuge kwa njia nzuri, tukiweza kupata fursa. Mimi ni Selabonde Media, kwamba nimekuonesha leo, nimekuja kumtembelea rafiki yangu afili kama amejipumzisha. Unajua bwana, lazima mtu aweze kujipumzisha kwa muda wake. Oe, tukutane awamu ya pili, nitakujuza mingi sana kuhusu masuala ya shamba maeneo haya. Mimi nipo. Usikose kulike na kushare na kusubscribe. Tatizo mimi naongea lakini mniangalii, mnamwangalia Meja. Kwa nini mnamwangalia Meja? Mimi ndio naongea, sio Meja. Na kama mnataka niwaambie zaidi, basi sita mengi ya kuambia. 2027 tembea na Meja. Changing is coming. Nyali, vijana, wakati ni wetu, tusiweze kukaa nyuma, tukae laini za mbele. Uongozi, mzee ndio baba wa nyumba, mzee ndio kichwa wa nyumba. Kiongozi bora Meja Idris. Kawaida,